Walimwengu, naomba tuelewe ya kwamba kinachoendelea duniani ni ukengeufu. Kinachoendelea duniani ni utapeli, na kinachoendelea duniani ni uongofu. Shetani amejinulia watu maarufu. Shetani amejinulia watu aliowafanikisha ili wapate vibali mioyoni mwa watu na machoni pa watu. Mimi nasema ya kuwa kanisa limevamiwa na kinachoendelea leo duniani ni ukengeufu. Kanisa limevamiwa na kinachoendelea duniani ni ukengeufu. Kiangalia pande zote, angalia walimwengu wanavyoishi, halafu angalia unabii unavyotoka, utajua na kutambua ya kuwa kinachoendelea duniani ni ukengeufu. Naomba nikwambie, tangu mwanzo mwanadamu alipoumbwa hakuwa na shida yoyote. Tangu mwanzo mwanadamu alipoumbwa alikuwa amekamilika, na shetani aliamua kumnyang'anya mwanadamu uhalali aliyokuwa nao. Kitu pekee ambacho shetani alifanya nguvu akamnyang'anya nacho mwanadamu ni uhalali wa kuishi milele. Mwanadamu alitakiwa kuishi milele, lakini shetani akaunyang'anya uhalali huo. Na ilitokeaje? Katika Methali 26 mstari wa pili anasema, laana haimpati mtu pasipokuwa na sababu. Adamu na Eva walipatwa na laana aliyoisema Mungu kwa sababu ilikuwepo sababu nyuma. Najua mpaka sasa huwezi ukanielewa, lakini naomba niruhusu niseme kwamba ninajua na kuamini kinachoendelea sasa duniani ni ukengeufu. Nimewahi ona wahubiri kadha wa kadha wakiwavutia watu kwa umaarufu walionao, kwa utajiri walionao, wakitaka kuwarubuni na kuwaleta watu karibu na wao. Naomba nikwambie, Mungu aponyi kwa upako tu. Mungu anaponya kwa kanuni. Kuna watu wanaoitwa manabii wanaoinuka haswa katika nchi ya Kenya, Tanzania, Nigeria. Wameinuka manabii wanaojiita kwamba wao wanafunuliwa vitu na Mungu. Na baadhi yao wanaomba kucha, na kuna baadhi yao pia ana namna fulani ya kutoa toa vitu, anatoa fedha, anatoa magari. Lakini kitu kimoja ambacho naomba ujiulize ni Mathayo 4. Je, shetani akumwambia Yesu kwamba akimshujudu atampa yote? Wanadamu, naomba tufikirie tena na tena. Kadri siku zinavyoendelea ndivyo shetani anavyozidi kuupdate ufahamu wake. Ameshajua kwamba hakujii kwa njia jepesi ama kwa njia ya ugumu ama ya ubaya wa moyo wake ukamkubali. Lazima atangulize wema, na ndicho alichosema pia Paulo, kasema, maana si ajabu kwa kuwa shetani naye hujifanya kuwa mfano wa malaika wa nuru. Basi si ajabu watumishi wake nao wakawa kama yeye.
Mimi najua kinachoendelea duniani ni ukengeufu. Najua mnadanganywa, mnaambiwa laana inakupata, leta kucha, leta nywele, itatoka. Nabii mkuu naye anakaa anatoleana magari kwamba ni vijana wake. Shetani haoni shida akikuonga. Sugui naye anaombana nywele, huo ni uganga wa kienyeji 100%. Ila ngoja nisome maandiko, ngoja nisome maandiko, japokuwa wanadamu ni wabishi sana, lakini hebu niruhusu nisome japo andiko hili moja tu. Nisome kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura yake ni ya pili mstari wa 14. Maombolezo 2:14 anasema, manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya ubatili na upumbavu, wala hawakukufunua uovu, wala hawakufunua uovu wako, wapate kurudisha kufungwa kwako, bali wameona mabashiri ya ubatili kwa ajili yako na sababu ya kuhamishwa. Mwandikaji wa Maombolezo anasema manabii wako wameona upumbavu. Yeremia anaandika Maombolezo, anasema na kuona umeingia kwenye hatari, lakini manabii wameona upumbavu. Ngoja nikwambie, tangu mwanzo wa dunia mwanadamu aliingia katika hatari pale tu alipoiasi sheria ya Mungu. Ndio maana tamsikia katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Kuponywa ni pale utakaponyenyekea na kugeuka. Mmekunywa maji, mmepakwa mafuta, mmekula tini na vitu kadha wa kadha vinavyoitwa ufunuo, mmefaidika nini? Biblia inasema kwamba kuna watu walikula mana jangwani, kuna watu waliona chakula kikishuka kutoka mbinguni, lakini Biblia inasema wengi wao Mungu aliwaangamiza sababu hawakufurahishwa na matendo yao. Ukija kuangalia watu ambao wanakaa kwenye makanisa ya manabii, wanakaa kwenye makanisa ya mitume, njia zao ziko jinsi zilivyo, lakini kwa vile wanadamu wasivyojua chanzo na sababu ya watu kuingia hatarini kwamba ni dhambi, wanahubiri yale ambayo wanaona wanadamu watayaelewa kiwepesi. Na nataka nikwambie sababu iliyokufikisha hapo ulipo ni dhambi unazozifanya. Kumbukumbu la Torati 28:15 anasema ikiwa usipotaka kusikiliza yote anayokuagiza Mungu na ukaangalia kutenda, basi yatakujia yote haya na kukupata. Magonjwa ni alama inayokuonyesha kuna kitu ambacho hakiendi sawa, kuna maisha fulani. Hesabu 23:23 anasema hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Unalogwa, unalogeka ni kwa sababu ya dhambi zako. Wanakulaani na unalaanika ni kwa sababu ya dhambi yako. Kwa hiyo Mungu aponyi tu kwa upako mnaokimbilia kwa mitume na manabii. Mungu anaponya kwa vile ulivyopata kanuni. Njia ya kwanza ya mtu kuponywa ni kutubu. Ukienda kinyume na hapo, unaweza ukaponywa kwa muda, ila ukajikuta bado matatizo ni endelevu. Mungu atusaidie. Mimi nakwambia miujiza mingi tu ambayo inakuja hapa duniani ni kutuzubaisha tu.
Lakini kitendo cha wewe kuacha dhambi, kwa sababu nini unachokitafuta? Mimi najua hautafuti mume tu, hautafuti mke tu, hautafuti tu kuzaa, hautafuti pesa tu. Kuna kitu kilicho juu ya hapo unachokitafuta. Unatafuta amani. Na ngoja nikwambie, amani haitokei kwa sababu umeoa ama kuolewa. Amani haitokei kwa sababu umepata mitakataka ya duniani hapa. Amani ni ile ambayo Yesu amesema kwenye Biblia, amani yangu nawapa, si kama ulimwengu wapavyo, na hakuna cha kuwaondolea. Biblia katika Zaburi ya 119 mstari wa 164 anasema, wana amani sana waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Najua huko kote kwa mitume na manabii mnachokwenda kabisa kutafuta, amtafuti takataka hizo kubarikiwa na nini. Mnachokitafuta ni amani ya moyo, kwa sababu hakuna kinachomsumbua mwanadamu kama amani yake, kesho yake itakuweje. Lakini mimi naomba nikwambie, hakuna kufanikiwa kokote usipofuata sheria ya Biblia. Nenda ibada ipo hivi ya asubuhi inaendelea, mnakwenda kupeleka nywele, lakini mimi nakuhakikishia utapima baada ya miezi uone nini kitakachotokea. Mwisho wa siku wanaishia kupata faida wao na ninyi mnaendelea kufilisika. Danieli anasema, Ayubu anasema kwamba ni nani aliyetangulia kunipa mpaka nikamlipa? Mimi niombe, njia pekee ya kuponywa magonjwa ni kuacha dhambi. Ukiweza kuacha dhambi, umekimbia magonjwa, kwa sababu magonjwa yanakupata kwa sababu ya dhambi. Ugonjwa wa ukimwi unakupata kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ya zinaa. Na magonjwa yote yako hivyo, wewe jua tu, nyuma ya kila ugonjwa ipo dhambi. Kama sio dhambi yako, basi ni dhambi ya ukoo wako. Mungu atusaidie. Ila naomba niongee, kanisa limevamiwa na hakuna waongeaji. Manabii wameona ubashiri. Shida sio ufunuo tu. Mpaka niliandika kwa comment nikaandika Suguye, shida sio umeona tu, shida ni nani kakufunulia? Nani kakufunulia? Nimeshakwambia mpaka shetani naye pia anapeana ufunuo. Comment ile alifuta. Akasema sawa Suguye, umefuta comment, lakini mimi bado nauliza nani yuko nyuma kwenye ufunuo huo? Ufunuo wote wa Mungu ungemtaka mtu aache dhambi. Mungu, okoa kizazi hiki, kwa kuwa ni kizazi ambacho tunapenda sana kukuona ukitenda, tunapenda sana kuona ukitubariki na kutuponya, lakini hatutaki kujua njia zako, hatutaki kujua nini unachotaka sisi tufanye. Mungu, tuhurumie watu wako, utusaidie, tuokoe mikononi mwa manabii ambao wameingia kwa kazi kwa ajili ya maslahi yao. Neema ya Kristo iwe nao popote uliposikia sauti. Amen.